IQ yako iko chini, ndio sababu unasema vitu kama hiyo inafaa iendelee. Kwanza nataka nikwambie, ukiwa Mkenya, katika kaunti zote 47 unaweza kuta kaunti 3 ama 4 ndio ziko na maji, hizo zingine hazina maji. Tunaye serikali Kenya, si ati kuwa tuna. Hatuanzi na Ruto, serikali ilianza na Kenyatta. Kenyatta aliweka maji kaunti zile alikuwa anafaa aweke, Kenyatta akapa, hakumaliza. Alipokufa Moi akachukua serikali. Tukapika miaka 24 bila maendeleo yoyote. Alafu unakuja hapa unasimama unatuambia serikali inaenda vizuri. Nini ilifanya Moi asifanye maendeleo? Kwa sababu ya kubishana na mataifa makubwa. Wewe mwenyewe ni mtu wa kuomba nipe, watu wangu wanakufa na njaa nipe, alafu unajipika kifua unasema hutaki kutegemea mtu. Utaweza nchi namna gani? Wewe unanunua bibi na baba yako anakuwekea kwa nyumba, kisha anakuja kumtandika na hujui gharama yake, alafu unasema wewe ni mwanaume. Ni mwanaume namna gani? Ndio sisi wa Kenya. So hizi siasa mingi kwanza tunataka tuachane nazo, tupate kitu inaitwa maendeleo kwa mwananchi ya kihaki isiyo na ufisadi ndani. Kama nchi ina ufisadi haiwezi pata maendeleo, hata waende wapi haiwezi pata. Mtu mmoja anachukua bilioni 3, mwingine anachukua 4, mwingine anachukua 1, mwingine anachukua milioni 700. Alafu unasimama hapo unatuambia nchi inaendelea. Ndio naongea nini ukisema hivyo? So ile kitu Kenya inataka kwamba ushirikiano wa kuua ufisadi kwanza. Unajua pesa ya serikali hailiwi na mwananchi ama mtu yoyote kiongozi. Pesa ya serikali ni ya umma. Wewe ukikula pesa ya serikali umekula pesa ya umma. Kuna haki ya kuchukuliwa kuelekeshwa kwa watu. Pesa zote ziko nje. Hakuna mtu siku moja aliwahi inuka akachukua pesa akaelekesha Kenya. Rais yoyote hakuna. Sababu hao ni watu wanajuana. Alafu wewe unasimama hapa unasema mimi ninaunga mkono. Wewe ni Mkenya? Kwanza angalia kutoka nyuma pesa ngapi zimepelekwa kila nchi. Na hakuna anayozungumzia hiyo jambo. So ni kama vile wanazungumza hapa wanasema Uhuru Kenyatta ameenda kukutana na Ruto State House. Kwani Uhuru Kenyatta si alikuwa kiongozi wakiwa na Ruto? Ile maneno alikuwa anapanga wakianza kujenga reli, wewe unayajua. Je, wakikutana wazungumze hizi pesa zetu tulitumia zinaweza kutoka, utakuwa unasema nini? Unaweza zuia namna gani? Mimi kitu naweza sema ni kwamba Kenya haijapata kiongozi ambayo hanajali taifa. Kenya inapata kiongozi makateus. Hiyo ndio kitu naweza sema, kwa sababu mali ya umma nyingi, mpaka choo ya umma imejengwa na watu na serikali haichukui, imenyamaza kimya. Ukiwa una shilingi 20 mfukoni utakunya nje. Ukiwa una shilingi 20 mfukoni utakojewa nje. Wewe unasimama hapa unatuambia serikali inaenda vizuri, ndio unasema nini? Je, watoto hao viongozi ukiwaangalia, kuna mtoto atasimamisha PH akojewa kwa barabara? Wewe ndio utakojewa kwa barabara. Unaosema hapa serikali inaenda vizuri, wewe ndio utakojewa kwa barabara na mtoto wako, si wao. Sasa nataka unieleze wewe uko wapi kama Mkenya? Ni haki ya Mkenya kuchagua kiongozi na kumfanyia kazi kikatiba. Tusikae tukisimama hapa tukisifu viongozi ambayo hata MCA wako mpaka gavana hata mbunge hakuna maendeleo yote anakuletea, na unasimama hapo unamsifu. Unasifu nini? Sababu ile 500 ukionyeshwa unatoka nduki. Hii 500 ukichukua utakaa miaka ngapi? 500 italisha bibi yako, itasomesha mtoto wako. Alafu unasimama hapo unatuambia wajua yule anatoa pesa yule hatoi. Alafu yeye anasema wewe ni Mkenya. Ndio unaongea nini? Wewe unaweza pewa pesa na mwanaume ukajenga boma yako. Pesa unaweza jenga boma yako na kulisha familia yako ni pesa umefanyia kazi. Si pesa ya kupewa 500 1000. Shame on you kwanza.
Unaosema hivyo ndio tunasema mambo ya viongozi kukutana, haijalishi wanakutana watengeza nini, mbora iwe wanatengeza maendeleo ya Mkenya, si mambo na siasa ya Wakenya tutawapeleka namna gani. Hiyo haitasaidia nchi. Mambo ya Mwamerika na Mchina, mimi siku moja sijawahi ona Mchina akilala kwa hoteli. Sijawahi ona Mchina akila kwa hoteli, siku moja sijawahi ona. Na kama yuko niambie anakula hoteli gani? Mchina anakula hizo hoteli za majengo, ndio hoteli anakula. Anakuja hapa anachukua bilioni zetu 3 anakwenda nazo kwake, anabeba mpaka mchanga. Je, ni nini tunafaidi kwa Mchina? Hakuna kitu Mchina anatupatia bure kwamba nimesaidia nchi. Chochote Mchina anatoa hapa tunalipa. Na kama tujalipa ndio naona ma airport ikikamatwa. Wewe unasimama hapo unatusibia Mchina, Mchina anafanya nini? Mchina anunua majani hapa majengo hapa, anazungumzia majani ya shilingi 100 au sio shilingi 50. Alafu unasimama hapa unatuambia tuko na Mchina. Mchina anaweza kufanya Kenya nini? Kitu gani Mchina anaweza samia Kenya kwamba bilioni 3 nimewasamia Kenya? Uliona wapi? Kwa zungumza kitu unajua unaongea nini? Msiongee siasa ambayo haina msingi.
Ngoja amalize kupatia.
Kwa hivyo mimi nikiwaambia nawaambia
Lakini ataanza
Mimi nilikuwa na swali tu ajibu akiwa on air.
sisi kama wazee tulitoka nje tukaandamana tukapata hii demokrasia mko naye.
Nilikuwa tu na swali.
Tukitaka nini? Tuliandamana tukitaka maendeleo. Sababu wakati ule unatembea na magoti, unasimama chifu apite, kila kitu chote tulikuwa under sheria.
Haya, kanyagia kidogo hapo. Alafu sekunde 30 umalizie ama dakika moja. Ngoja ulize.
Mimi nina swali, swali yangu ni hivi. Mzee ametuelimisha kuhusu Mchina na venye anatufanyia mambo anatufanyia. Sasa swali yangu ni hivi. Katika historia ya Kenya tumekuwa na Muingereza na Muamerika. Ni maendeleo gani kando na USAID na nini unaweza sema Muamerika ameleta Kenya ambayo tunaweza ona? Maana Mchina tunaona mabarabara, sio uongo. Unasikia? Sasa nataka tutajie ni nini Kenya imefaidi kutoka kwa Muamerika kando na kuchukua zaidi ya venye anatupatia sisi.
Na Mwingereza.
Ngoja ngoja. Nataka nikwambie wewe mpaka ujue kitu na elimu.
Ngoja kidogo.
Nini inaitwa A, nini inaitwa B, ilitoka kwa Mwingereza. Kwanza, kitu cha kwanza Mwingereza aliwaelimisha nyinyi kama Wakenya. Maanake mjukua mabubu, mlikuwa mjui kusoma mpaka mkajua kuongea Kisungu. Mlijulia kupitia wapi? Kwa Mwingereza. Maanake nyinyi, sisi tulikuwa kama manyani. Tulikuwa tunavaa ngozi, hakuna nguo ulikuwa unavaa kama hii nguo umeletewa na Mwingereza. Ukajua kuvaa nguo ni nini?
Hiyo tosha hiyo.
Kitu najaribu kumuinform huyu bwana kulingana na uzungumzi wake. Sijui kama amemwelewa rais vile aliongea. Mimi mara nyingi simuungi mkono rais aliyeko saa hii, lakini haya ya juzi 100% namuunga mkono kwa sababu amerudi kwa ule msingi ambao ulikanyangwa na Moi, umekanyangwa na Kibaki, ukakanyangwa na Uhuru, na yeye amekanyanga huo msingi. Mimi hata sitalaumu Euro sana, sababu toka hiyo miaka nenda rudi, wao ndio hata tukiangalia hizi trilioni 11 tunakopeshwa, utakuta karibu 8 upande huo wa Euro. Lakini sasa mimi kwa maoni yangu, nikienda hapa dukani siwezi kuona kitu naweza kununua kutoka Euro.
Kutoka ya Euro ndio.
Euro ama hiyo NATO, chochote kinaweza
NATO, yes.
Hauwezi nunua.
kununuliwa na mtu kama mimi
Kama wewe
Hauwezi nunua kitu yote kutoka Marekani bwana.
hakuna dukani.
unakipata kutoka nchi gani
Ni Mchina, ni Mrasia, ni Mkorea, ni Mjapani,
Hauwezi.
ambacho wewe unaweza ku afford?
naweza kuafford.
Asante.
Namba ya pili, rais aliongea vizuri sana kama ulisikia, kwamba si ati anapinga hawa wa NATO.
Wa NATO wafanye biashara naye na wamruhusu afanye biashara na wengine, sio bana.
Asante, tosha kabisa, wacha amalizie.
Sasa twalaumiana bure.
Haya, sawa, tumeelewa.
Mtu akisema ukweli, kubali huu ni ukweli, na akisema urongo, sema
Asante.
Hapo ngoja kwanza nimalize.
urongo.
Haya, dakika moja tu malizie, tupeane mtu mwingine.
Ngoja nimalize maneno yangu.
Wacha amalizie.
Mimi kitu naweza kuambia ni kwamba hii maneno mmelete ya NATO, hiyo maneno iko mbali sana.
Ngoja malizie.
We Mkenya wapi na wapi na NATO? Isipokuwa ulikuwa umeingia tu kawa memba, lakini wapi na wapi na NATO? Wale wanaume wanatengeza hizo vitu vinaitwa hivyo, si watu wa kuombaomba. Angalia kwao ni nini inatengezwa, alafu tuangalie kwetu. Kwanza maji ya kunywa yenyewe hatuna, maji ya kunywa yenyewe hatuna. Hapa ni town center, ukiingia Kaloleni utatembea mguu, hakuna pahali utaona maji. Wewe unazungumza hapo ukiniambia nini? Wapi na wapi na mambo ya NATO? Kwanza kama rais wa Kenya kuwekea Wakenya maji ni uhai kwa mwananchi, maji peke yake. Wewe unasimama hapo unatuambia maneno gani hii mengi unaongea? Kama nchi haina maji, Mkenya hapati maji ya kunywa. Wewe unazungumza ukisema nini? Haya maendeleo bila maji utayapata kutoka kwa nani? Hata sisi hatuna haya tukiongea maneno na tunamaanisha serious. Kona nzima Mkenya hana maji ya kunywa, hana.
Mheshimiwa, kidogo tu, kidogo tu, dakika moja tu, kijibu swali ya huyu, nafikiri hujajibu.
Kwa hivyo
Anakwambia kwamba bidhaa ya Mwingereza, Mwamerika, kidogo tu.
Haiwezi nunulika. Asante.
Sasa ukinitaka chenye nataka kuongea hujaongelea wewe.
Asante, asante chairman. Pole, pole.
Anakwambia bidhaa ya Mwamerika na ya Mwingereza mtu kama mimi siwezi nunua, lakini ya Mchina, Muindia naweza nikanunua. Hiyo unaichukulia vipi?
sasa angalia, nataka nikwambie Mchina akitengeza vitu vyake anatengeza na level ya mapato.
Ndio.
Nataka tuelewane, level ya mapato yako, sawa?
Na level ya asante, asante.
Sababu anakutengezea kitu cha shilingi 300 ununue, imalize miezi mitatu ununue ingine, sawa?
Ndio.
Mwingereza anakutafutia kitu, anakupatia kitu, inamaliza miaka 7 ama miaka 10. Ukiingia hapa kwa barabara utaona Benz ya Mjerumani, utaona Leyland ya miaka hiyo, hakuna mtu amezaliwa hapa, bado iko barabarani.
Lakini che kuinunua
Tuelewana? So ndio
Affordability.
si ndio hivyo?
nakwambia sasa, ngoja, ndio nakwambia sasa, vitu kama hizo inatengezwa na kilasi yake, unaweza aboti kununua.
Wajua mheshimiwa, mnaharibu hii mada. Ndio.
Mapikipiki tuko naye hapa, sawa? Hizi mapikipiki ilikuwa imeletwa iuzwe 50,000, Wakenya wameipeleka mpaka 160,000, sawa? Ukiangalia hiyo pikipiki na ile Honda ni gani inaishi miaka mingi?
Haya, sawa, asante.
So hata hizi kiburi tunanunua, hizi kubuli unanunua kufuli ya Mchina, ninachukua funguo yako ninafungua yangu, sawa?
Sawa.
Hebu nenda kapungua kifuli ya Mwingereza na funguo nyingine tuone kama inapungua.
Asante, asante kabisa.
So niwaelewe watu wanafanya vitu kulingana na nini? Na mapato ya mtu. Tutoke huku. Mimi kitu nasema kwamba nikimaliza ni kwamba mimi nikimaliza nasema kwamba mimi sitakubali rais yoyote anaozungumza na Mkenya yote anaunga mkono kwamba nchi inaenda sawa, wakati Mkenya ana maji kona zote za Kenya.
Haya, malizia dakika moja.
Mimi sitakubaliana na kiongozi yoyote, hata waongee namna gani.
Haya.
Kwanza mwananchi apate maji, kitu cha kwanza ya kunywa tu, ndio tuje namba 2 tuangalie mambo na chakula, tuje namba 3 tuangalie mambo na masomo, tuje namba 4 tuangalie mambo na nini na hospitali. Kwanza kitu cha kwanza maji. Na kama Kenya haina maji, kiongozi yote ya Kenya au upinzani au rais hafai kuongelea Wakenya kama hawajawapatia maji.
Asante.